Mheshimiwa Rais, pale Ngerengere ulipopita kuna kituo cha afya cha Mkoloni. Mheshimiwa Rais, unapozungumzia jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, ni jimbo ambalo dada yangu Umi yupo hapa, ndugu yangu Mchengerwa yupo pale, hatuna sehemu ya kuhifadhia maiti hata moja. Mheshimiwa Rais, ndugu zangu, naomba mkatusimamie. Tunakuja mjini kuhifadhi maiti zetu, hii ni changamoto. Mheshimiwa Rais, mimi nikupongeze kwa mradi wa maji ya Morong'anya zaidi ya bilioni 23. Yaani sina la kusema mama, hatukudai. Najua tuna changamoto moja ndogo. Ulikuwa mkulima wetu kwenye wilaya yetu, wafugaji wakakufanya ukimbie. Kaka yangu Ulega, najua juzi ulikuwa kwetu mvua, naomba uje utusaidie. Changamoto hizi zinaendelea kupungua kidogo kidogo. Mheshimiwa Rais, mimi niseme kidogo upande wa spice. Najua nikisema spice wengi wanajua zinatoka kwako Kizimkazi, lakini nikwambie kwa jembe uliotuletea kaka yangu Malima, after 10 years tunakwenda kuwa hub namba moja Afrika Mashariki kwa kuuza spice. Mama Samia oye! Mama Samia, naomba nikwambie Mheshimiwa Rais, unaona umekaa hapo, burudani zinaendelea, ni vile kwa sababu umetuletea wafanyakazi wako mashupavu. Acha niwape maua yao. Mkurugenzi wetu mrembo, mkurugenzi simama, pamoja na DC wetu mrembo vile vile. Hawa ni watu ambao leo hii burudani unaiona inaingirima hapa. Mheshimiwa Rais, hapa nikiondoka wataninunia kama sijaisema Bigwa Kisaki, kama sijaisema Ubena Zomozi Ngerengere. Mheshimiwa Rais, kama utaondoka Morogoro kama hujaizungumza Ubena Zomozi Ngerengere, hujaisema Bigwa Kisaki, mwanao tunaondoka wote. Na mimi ubunge naupenda, hii kazi naipenda, na wewe unafahamu mimi ndo mziwanda wako mama. Wanasema Mama Samia mitano tena, Babu Tale mitano. Na kama unaposikia Mama Samia, juzi nilikwambia watu wote wa hapa wakisikia mtu anakuja wanasema choneke. Olonga na olonge na miago gumoyo gwime. Nene bana ukaiyangu mama, leke ukaiyangu hakuja barabara mduhu mama. Sasa tuba mabarabara hakuno. Hatutaki chochote, tunataka nini? Wanaona kwamba mabarabara mama. Dakika ndogo nilizozungumza, lakini cha mwisho ni kuombe mama, tuna mradi ambao umekuja ambao sisi wana wa Morogoro vijijini na majirani zetu watu wa Rufiji tuna CSR yetu ya umeme kule. Hapa amezungumza kakaangu Abubi kuhusu hospitali yetu ya mkoa. Ukitazama kwa kawaida ni kama kituo cha afya kilichochangamka. Mkoa mkubwa hatuwezi kuwa na kituo cha afya cha hali mbaya namna ile, lakini ukituruhusu mama CSR yetu ibaki kwetu, tutakuwa tuna uwezo wa kujenga kituo cha afya, tutajenga zahanati au hospitali kubwa ya kisasa. Lakini wajanja wamechukua ule mchele wameondoka nao mikoa mingine. Mchele ni pesa mama. Mama Samia oye! Mama, baada ya kusema haya machache na kusisitiza, umagize kijana wako Bashungwa au wewe mwenyewe useme neno kuhusu barabara yetu ya Bigwa Kisaki.